إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله رزق العلماء خشيته سبحانه وتعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile na kuwatakia radhi masahaba zangu wake ambao alitupokelea wahi sampuli mbili, shay'ani adhimani fi lislam, vitu viwili vilivyo vitukufu mno katika Uislamu, wa huma kitabullah wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi viwili ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi viwili ndivyo ambavyo kwamba ni vyenye kuonyesha Uislamu. Waulamaa wakaja katika hali ya kuwabainishia umma juu ya yale ambayo kwamba Allah ameyateremsha katika Qur'ani na vilevile katika Sunna, yale ambayo kwamba yalikuwa ni maamrisho ambayo kwamba Allah ameyaamrisha, wakaja wakabainisha ili ummati Muhammad wawe katika mwangaza, wawafuate maamrisho kama hayo kwa mwangaza ambao kwamba umewekwa wazi, na vilevile kuja kuweka bayana katika yale mambo ambayo kwamba ni maovu yasiyostahili kwa Muislamu kuyafanya au kuyaendea. Ama leo masala ni mengi na yamejumuika katika wakati mmoja, lakini tutagusia baadhi ya mambo ambayo kwamba ni miongoni mwa haya ambayo kwamba ni yenye kutapakaa katika ulimwengu, ambayo ni miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba hayastahili kwa Muislamu kuweza kuyafanya. Muislamu asijisahau akawa yeye ni mwenye kuyafanya yale mambo ambayo kwamba amekatazwa na Allah Taala. Mwanzo kabisa Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kama mmemwamini Allah, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu mimi. Allah anasema msiwafanye maadui zangu mimi wa aduwakum, na maadui kwenu nyinyi, auliya, mkawafanya kuwa ni marafiki vipenzi. Kwa maana amewaegemeza hawa ambao kwamba ni maadui kwamba ni maadui kwake yeye. Maadui kivipi kwake? Ni maadui kwa sababu wamekataa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, wamekataa wao kumwabudu Allah, kwa hivyo wakawa dhidi ya Allah, wakawa ni maadui kwake yeye. Allah alitoa amri na akahukumu kwamba asiabudiwe mwingineo isipokuwa aabudiwe yeye peke yake, lakini wao amri kama hii wakaikataa, ili hali yeye ndiye ambaye kwamba aliwaumba, ili hali yeye ndiye ambaye kwamba anawaruzuku na kuwasimamia mambo yao ya kidunia. Hasa wakawa basi wakageuka, wakawa wao ni maadui kwa sababu ya kukataa amri ya Allah, kwa kumkanusha Allah yale maamrisho yake. Allah akisema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Kiuka amri kama hii, na wao wakatafuta wa kuwaabudu tofauti na yeye muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukanusha jambo kama hili au kukanusha jambo kama hili, wao wakawa wako dhidi ya Allah, wakawa wao ni maadui kwake yeye, na vile vile hawawezi kamwe wakawa ni marafiki kwako wewe Muislamu. Ikiwa kwa Allah walikataa kumwabudu Mola wao wakatafuta vinginevyo kuviabudu, vipi watakuwa ni rafiki kwako wewe ambaye kwamba wewe unamuunga Allah ukakataa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Allah, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, msiwafanye maadui zangu mimi wa aduwakum, na maadui wenu nyinyi, auliya, mkawafanya kuwa marafiki vipenzi. Tulquna ilayhim bilmawadda, mkawa nyinyi mwayaangusha kwa wao, mkawa nyinyi munawakumbatia wao kimapenzi kabisa, mkawafanya kuwa marafiki, wakati wao ni maadui kwenu nyinyi na maadui kwangu mimi. Kwa hivyo ni katazo kwa Allah Taala juu ya wale ambao kwamba watakuwa wao ni wenye kumpinga Allah, sisi Waislamu kuwafanya kuwa ni marafiki vipenzi katika masala yao. Mada ya leo kama nilivyotangulia ni mada mubatharan, mada ya masala tofauti tofauti, lakini zaidi sana tutazungumzia baadhi ya mambo na kutanabishana, kwa sababu si katika mambo yetu, lakini kuna watu ambao kwamba wametawalwa akili zao na shaitani Iblis alayhi laana, na vile vile wakatawalwa akili zao kutokamana na marafiki ambao kwamba wanakaa nao, wakawatoa shaka juu ya mambo kama hayo, wakawafanya kwamba wakawaambia kwamba mambo kama haya hakuna shida bana, haya ni mambo ya watu wote, watu wote wanasherehekea, watu wote wapo katika sherehe kama hii. Vipi wewe peke yako unataka kujitenga wakati ni jambo halimuhusu, lakini yeye akajiingiza ingiza kwa sababu ya kufuata marafiki. Mtume anasema min husni islami lmari tarkuhu lima la yani, kutokamana na uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuachana na yale mambo ambayo kwamba yeye hayamuhusu. Tahrimu tashabuhi bilkufar, uharamu wa Muislamu kujifananisha na makafiri katika mambo yao yote, katika mambo yao yote, si katika ibada zao, si katika sherehe zao, si katika ada zao ambazo kwamba wao wanaziendea kila mara. Muislamu yeye amekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kujiunga na watu kama wao. Allah anasema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, wala hawatakuridhia wewe mtume, wewe pamoja na umati wako, alyahudi wan nasara, Mayahudi na Manaswara wakakuridhia wewe mpaka wakati gani? Hatta tattabia millatahum, mpaka utakapofuata mambo yao, mila zao, ibada zao, sherehe zao. Utakapokuwa wewe umejiunga na kuwafuata wao, ndipo hapo watakapokuridhia. Kinyume cha hivyo hawawezi kamwe wakakuridhia. Allah amewataja hawa alyahudi wanaswara, hawa ndio ambao kwamba waliokusudiwa kwamba wao ni maadui kwa Allah na vile vile ni maadui kwa Muislamu. Ahlul Kitab ambao kwamba wametajwa katika Qur'ani si wengine bali wao ni Mayahudi na Manaswara. Ndipo pale Mtume wa sallam aliposema kuwaambia masahaba vile vile, anaambia mimi na wewe, asema latattabi'anna sunana man kana qablakum, mtafuata kisha mtafuata mienendo ya wale ambao kwamba walikuweko kabla yenu nyinyi, shibran bishibrin wa dira'an bidira'in walau dakhalu fi juhri rabbin ladakhaltumuh. Asema Mtume sana kwamba mtawafuata kisha mtawafuata, kwa kusisitiza, mtafuata mienendo kisha mtafuata mienendo ya wale ambao kwamba walikuwepo kabla yenu nyinyi, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, wa dira'an bidira'in, na dhiraa kwa dhiraa, futi kwa futi, hata lau dakhalu fi juhri rabbin, hata lau wataingia, hata lau dakhalu fi juhri rabbin, hata lau wataingia katika mashimo ya mtu asema la dakhaltumuh, nanyi mtaingia. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba kumuuliza Mtume, ni kina nani hawa ambao kwamba sisi watu watawafuata kwa hali kama hiyo? Wakasema alyahudi wanasara, je, wao watakuwa ni mayahudi wa nasara? Qal, Mtume akasema, akawauliza swali lakini ndio jawabu, akasema faman, ikiwa sio wao.
Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah taala ameitafsiri na kusema kwamba yukhbiru Allahu taala, atolea habari Allah mtukufu, rasulahu, kumtolea habari mtume wake, annahu la yarda minhu alyahudu wala nasara, kwamba katu hawatomridhia yeye Mayahudi na Manaswara katika itikadi, katika yale mambo ambayo kwamba mtume anayafanya ya Uislamu, kamwe hawatoweza kumridhia yeye. Ili waweze kumridhia hao Mayahudi na Manaswara, asema hata tattabia millatahum, mpaka mtakapofuata mila zao na mambo yao ambayo kwamba wao wanayafanya ya ukafiri. Asema illa biitibaihim, ay biitibai dinihim, isipokuwa kwa kufuata dini yao na mambo yao ambayo kwamba yapo katika dini yao, isiyokuwa hii dini ambayo kwamba Allah ameweza kuiweka kwa waja wake. Kwa sababu mwanzo wao, kama namna nilivyotangulia nimesema kwamba wao wameingia katika jambo kama hili la uhadui kwa sababu ya kukataa amri ya kumwabudu Allah Taala. Allah ametoa amri ya wanadamu wote, watu wote, bali viumbe vyote viweze kumwabudu yeye peke yake. Ya ayuha nnas, Allah anasema kuzungumza na watu, ya ayuha nnas, enyi watu, i'budu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu mwabuduni mola wenu ambaye kwamba khalaqakum, amewaumbeni nyinyi, na wale ambao kwamba walladhina min qablikum, na wale ambao kwamba pia walikuwepo kabla ya nyinyi. Yani kwa maana Allah ametuumba kwa ajili ya ibada ya kumwabudu peke yake, si sisi tu, bali hata wale waliotangulia wao pia amri ilikuwa hii ya kwamba tumwabudu Allah peke yake. Lakini angalia, wanazungumzia wanadamu, watu, wewe ni miongoni mwa watu, lakini umekataa amri hii ya Allah ya wewe kumwabudu Allah. Si mnyama wewe, wewe ni mwanadamu, lakini ukakataa amri ya Mola wako aliyekuumba. Uhadui umekuja na hapa kwa kumpinga Allah Taala. Qala ahlul ilm, wamesema wanazuoni, fahadha fihi nahyu adhim, asema aya kama hii kuna katazo ambalo kwamba ni kubwa sana, anitibaa ahli ahwa, kwa kule kuwafuata watu ambao kwamba ni wenye kufuata matakwa yao, wanafuata matakwa yao ambayo kwamba wao wamejiwekelea, si yale ambayo kwamba Allah aliweza kuiwekea kwa waja wake. Wao wamejiwekea mambo na wakawa wanataka kwamba watu wawafuate, bali watu wengineo wakaacha misingi ya kumfuata Mola wao na mtume wao, wakafuata misingi ya watu waovu kama hawa. Watashabuh bihim, na vile vile kuweza kujifananisha na wao, fima yakhtasu bihi dinahu, kwa yale mambo ambayo kwamba yana ni spesheli kwa dini yao, yale mambo ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba ni maalum kwa dini zao potofu walizoziundaunda wenyewe. Walkhitab, na mazungumzo kama haya ambayo kwamba yamekuja katika aya kama hii, wala tarda anka alyahud, asema wa in kana lirrasuli, hata kama katika haya mazungumzo alikuwa akiambiwa Mtume, fa inna ummatahu, basi hakika ya umati wake ambao kwamba mimi na wewe, dakhiluhu fi dhalik, umati wake pia vile vile utaingia katika jambo kama hili, maadamu kiongozi wako ameambiwa kwamba asifanye jambo fulani, wewe mfasi vile vile hufai kulifanya hilo jambo. Kiongozi wako ameambiwa asifanye shirki, wewe mfasi lazima uweze kuachana na shirki. Kiongozi wako ameambiwa asifuate mambo ya uzushi, bid'a, wewe ambaye kwamba ni mfasi huna budi kuweza kupitia njia hiyo kutofuata bid'a. Tayib, i'lam ya muslim, pata kujua ewe Muislamu kwamba katika huu ulimwengu kuna mambo ambayo kwamba hawa hawa ambao kwamba ni maadui wa Allah na ni maadui kwako wewe wameweza kujiwekea mambo i'tiqad, na vile vile wakajiwekea mambo ambayo kwamba Ni ya sherehe tofauti na zile ambazo kwamba Allah amekuchagulia wewe kwamba ziwe ndio sherehe. Wakaziweka wao kwa akili zao, wakazipanga kwa malengo yao fiche wanayojua wenyewe. Sasa wewe ambaye kwamba ni adui zako, hufai kufuata mambo yao. Hapa kuna orodha ya baadhi ya mambo ambayo kwamba wao wameyapanga, walioyapanga kwa ajili ya malengo yao wanayoyajua fiche, lakini vile vile watu wengi wamekuwa ni wenye kufuata mambo kama hayo, yaani wakiambiwa jambo fulani moja kwa moja sami'na wa ata'na, hawataki kujua jambo kama hilo. Je, Allah aliridhia? Je, ni miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba Allah ametaka kwamba tuyafanye? La, maadamu watu wafanya naye afanya, amekuwa bendera afuata upepo. Sasa Muislamu hayuko hivyo. Muislamu ni mtu mwenye misingi yake. Muislamu anafanya mambo kwa dalili, kwa sababu jambo katika masala ya ambayo kwamba muhimu kuyajua Muislamu, yale mambo manne ambayo ni lazima Muislamu aweze kuyajua. Jambo la kwanza likiwa ni ilmu, na jambo hili la kwanza kilele chake au lisema alilmu, maana yake maarifatul abdu rabbahu, mja kumjua Mola wake kwanza lazima alijue elimu hiyo ni kwanza lazima amjue Mola wake. Pili, wa maarifatu nabiyahu, na vile vile aweze kumjua mtume wake. Lakini vile vile wa maarifatu dini lislami bil adilla, Muislamu aweze kuijua dini yake kwa dalili. Kwa hivyo Muislamu anatakana aegemee katika dalili, asiyafanye mambo kwa kufuata mikumbo ya watu. Na katika hii hali ya kwamba watu wanafuata mikumbo ya watu, ndipo anaingia katika halaka na maangamivu kama haya ya kuyasherehekea au kuyafanya mambo ambayo kwamba hayamhusu Muislamu. Jambo la mwanzo, Eidul Ummi, katika mipangilio ambayo kwamba wamepanga, jambo la mwanzo miongoni mwao katika yale mambo ambayo wameyapanga, wamepanga Eidul Ummi, kwamba kuna sherehe ya mama, sherehe ya mama ambayo hii inafanywa ulimwengu mzima. Ikiingia tarehe wenyewe anazijua, ikiingia basi wanajua leo tarehe ya mama kuna sherehe kadha kadha kadha. Haya ni mambo ambayo kwamba ma anzala Allahu biha min sultan, hakuna Allah hajateremsha aya yote kuja kuonyesha kwamba kuna sherehe ya mama. Wewe vipi wapangiwa na Mayahudi na Manaswara na kuyafuata mpaka kuacha kazi mahali unatafuta riziki unaacha kwa sababu leo kuna sherehe? Hakupata watu wafanye na haikuhusu kama wewe Muislamu. Jambo la pili, Eidul Hubbi, ati sherehe ya mapenzi. Wakaipanga wao sherehe ya mapenzi ambayo haijakuja katika aya wala hadithi kwako wewe kwamba ifanye hii mtume wako au Allah akakuamrisha afanye. Mambo ya watu wewe nayo Muislamu ayafuata vipi? Kuwa na misingi, fuata mambo ambayo kwamba Allah amekuwekea. Huwa Eidul Kuffar, jambo kama hili au idi kama hii au sherehe kama hii ni idi ambayo kwamba ni idi ya makafiri au ni sherehe ya makafiri. Eidul Hubbi huwa Eidul Kuffar, hii sherehe ambayo kwamba ni ya mapenzi ambayo wenyewe huwa wanaiweka kila mwaka. Vile vile sherehe kama hii ni ya makafiri, sio Muislamu. Muislamu hajawekewa hiyo. Wa Eidul Milad, na vile vile idi ya kusherehekea miaka ambayo kwamba ni ya Kiyahudi. Vile vile hizi au haya ni mambo ya makafiri, sio Muislamu. Eidul Rasu Sana, na sherehe ya kilele cha mwaka, kwa maana mwaka mpya. Wengi udanganyana, anasema hii bwana, hii ni yao, Krismasi ni yao, lakini hii bwana ya watu wote bwana. Wanadanganyana mambo kama ya watu wote wapi? Umeletewa dalili ukaonyeshwa kama ya watu wote. Ikiwa mwaka wako wewe Muislamu umewekewa na hukuambiwa sherekee, nani wako wakuhusu kabisa, hujawekewa kwamba usherekee. Vipi mwaka ambao kwamba sio wako usherekee? Watu wote bwana, hii bwana, kwanza nimeandaa mbuzi zangu mbili hizo, mashallah, nitafurahi sana siku hiyo na familia yangu. Muislamu anatakana kufanya jambo upate thawabu. Ulifanya jambo kwa taatullah, ulifanya jambo kwa ajili ya kumtii Allah, lakini sio yale mambo ambayo utayatamania kwa nafsi yako.
Lianna Allah la yu'budu illa bima sharaa, kwa sababu Allah haabudiwi isipokuwa kwa kile alichokiwekea sheria. Sio wewe una jambo fulani tu ukilifanya basi hakuna shida, hakuna kurahisisha mambo namna hiyo. Mambo yamekuja kama ni ibada iwe imejuzishwa na Allah mwenyewe kama ni abudini kwa njia hii, sio wewe utunge yako. Wa Eid al-mar'a huwa lilkufar, na vile vile sherehe ya mwanamke duniani pia vile vile hii wameipangilia wao, na ni sherehe ambayo kama ni makafiri. Wa Eid al-milad, na idi nyingine ambayo kwamba ni ya milad. Gani hii? Inahusisha mambo gani? Hii ni ile ambayo kwamba huwa wanafanya wao, wakasema birthday, wakasema nini? Birthday, ima ni kwa mume au mke, huwa wanafanya wao, lakini Muislamu hajapangiliwa hili jambo. Ajabu sasa, watu wamefuata mikumbo mpaka wamejisahau, nao utapata wanasherehekea, wanasema mimi leo birthday yangu. Muislamu wapi na wapi shaka au taklida lilkufar, kufuata mambo kama haya ni kufuata mienendo yao hao ambao kwamba wameyafanya haya mambo. Wakadhalika al-ihtifalu bilmaulid an-nabawi bid'atu, na vile vile kusherehekea mazazi ya Mtume sallam ni uzushi. Wal-ihtifalu bisanati alhijriya, na kusherehekea mwaka wa Kiislamu bid'atu, ni katika miongoni mwa mambo kama ambayo ni ya uzushi. Mwaka huu ulikuwepo wakati wa zama za Mtume sallam pamoja na masahaba, hawakuyafanya hayo, wao wanafanya kama nani? Na ili ufaulu lazima ufuate mienendo yao. Hasa huu mwenendo unaofanya wewe wafuata mwenendo wa nani? Al-ihtifal bilailati al-Isra wal Miraj, al-ihtifal bilailati al-Isra wal Miraj, watu kusherehekea safari ambayo kwamba ilikuwa ya Mtume. Haipingwi, ipo, ilikuwepo, lakini hakuja amri kwamba sherehekeeni. Kwa hivyo kusherehekea safari kama hii ya Mtume sallam aliyotoka ulimwenguni hapa, akatoka Maka akaenda mpaka Jerusalem, na vile vile Allah akampaisha mpaka kufikia mbingu, kwenye mbingu, na akaweza kumpatia swala tano. Hakuna mtu ambaye anaweza kupinga, imekuja mpaka kwenye Qur'an. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-samiul basir. Allah anasema ametukuka Mola ambaye kwamba asra biabdihi lailan, alimpeleka safari mja wake ambaye ni Mtume sallam wakati wa usiku, min almasjidi alharami, kutoka katika msikiti wa Maka ila almasjidi alaqsa, mpaka katika msikiti wa Aqsa, msikiti ulio mbali, msikiti Masjid al-Aqsa, msikiti ambao kwamba alladhi barakna haulahu, msikiti ambao kwamba tulibariki vilivyo pambizoni mwake msikiti kama huu. Lakini kwa lengo gani? Allah anasema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumwonyesha aya zetu, alama zetu, dalili zetu. Innahu, hakika Allah huwa samiu albasir, hakika Allah yuko na sifa ya kusikia na ya kuona. Hadhihi laysat a'yad lilmuslimin, hadhihi laysat a'yad lilmuslimin. Hizi zote ambazo tumesoma si katika idi za Muislamu au sherehe za Muislamu wa bid'a. Na vile vile hizi ni mambo au haya ni mambo ambayo ni ya uzushi uliozuliwa na watu, tena ni watu ambao kwamba hawahusiani kamwe na Uislamu, bali wao ni Mayahudi na Manaswara ndio waliopangilia mambo kama haya. Vipi wewe Muislamu ufuate mambo yao? Yahtafilu biha, ambayo kwamba wao huwa wanasherehekea sherehe kama hizi. Jambo jingine ambalo kwamba vile vile limeshikana na mwezi kama huu, tuligusia kidogo, Kwa sababu tumesema mambo ni mengi, ni kushikashika, mambo ni mengi ambayo kwamba ni ya uzushi na watu wanakuwa ni wenye kuyafuata mambo kama hayo. Jambo lingine ni kuhusiana na mwezi kama huu, mwezi wa Rajab. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ambayo kwamba Allah aliumba ni miezi 12. Kutoka wakati gani? Yauma khalaqa samawati wal ardh, kutoka alipoumba mbingu na ardhi, miezi ni 12 na hakuna ziada. Mpaka wale ambao makafiri walikuja wakatengeneza yao, lakini hawakuzidisha wakasema yetu ni 13, 15. La, walienda pale pale wakafuata kwamba miezi ni hiyo hiyo 12. Lakini akasema minha arba'atu hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni miezi mitukufu. Fala tadhlim fihinna anfusakum, fala tadhlim fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaibainisha miezi kama hii, akasema thalathu mutawaliyati, miezi mitatu yafuatana. Akasema Dhulqaada, ambayo mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa 11 katika Uislamu. Akasema wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja ambayo ni mwezi wa 12 katika Uislamu. Kisha akasema wa Muharram, na mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika Uislamu. Miezi hii mitatu yafuatana. Kisha akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao kama umejitenga ni baada ya miezi takriban minne mitano ndipo ufike katika mwezi wa Rajab. Sasa kusudio la kusoma aya kama hii ni mwezi huu ambao kwamba tuko nao, nao ni mwezi wa Rajab. Watu wameenda kuhudhuria mwezi kama huu, jambo ambalo kwamba Mtume sallam hakuliamrisha kwa umati wake, hakulifanya kwanza yeye mwenyewe, vile vile hakuamrisha kwa umati wake kwamba wawe ni wenye kulifanya jambo kama hili. Kwa hivyo ni katika miongoni mwa uzushi. Lakini vile vile hapa kuna baadhi ya mambo ambayo wameenda kuyazua kwa kutilia mkazo na kushajiisha watu wayaone kuwa mambo kama haya ni mambo ya kheri, ni mambo jambo la kheri mtu kuweza kwenda kufanya sherehe katika mwezi kama huu. Ila huna nasal al-Maula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Yaqulu Allah ta'ala fi muhkam tanzili fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Usikum ibadallah wa iyyakum taqullah faqad faza al-muttaqun. Wa ahuthukum ala ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Katika mambo ambayo kwamba wameweza kuyaweka wao wakayatunga wakaweza kuyaandika na kuweza kuyaeneza kwa watu wayasome, na vile vile ili watu waweze kuona kwamba kuna ubora fulani katika hali ya kuendea mwezi huu kwa kufanya ibada na haya mambo ambayo kwamba yako hapa. Lakini kabla ya kuingia katika mambo kama haya, Allah alitoa tahadharisho mapema na Mtume akatahadharisha mapema, na kwamba atakayeyafanya haya yeye atakuwa amejipalia makaa siku ya Kiyama, yeye atakuwa ni mtu wa motoni. Allah akasema, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah, wale wao wale ambao kwamba wanaandika maandishi wakaandika vitabu biaidihim, kwa mikono yao, thumma yaqulun, kisha wakawa wanasema kuwaambia watu hadha min indillah, haya ni mambo ambayo kwamba yametoka kwa Allah.
Ataqawul, watu wakafanya mambo kisha wakasema, wakaegemeza kwa Allah kwamba Allah ndio kasema, liyashtaru bihi thamanan qalila, lakini lengo na madhumuni kwamba wao wenye kupata kula kupitia kwa mambo kama hayo, wapate riziki kupitia kwa mambo kama hayo, huku wakiwadanganyia watu na wakiyaegemeza kama haya mambo ya Allah. Basi wale wao watu kama hao siku ya Kiyama atakuwa ni watu wa motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kadhaba alayya mutaammidan, yeyote yule ambaye kwamba atanidanganyia mimi umati wangu, mutaammidan, kwa makusudi, ajua wazi kwamba haya mambo hayatoki kwa Mtume, lakini akawa anawadanganya ummati Muhammad na kusema kwamba haya Mtume amesema kadhaa kadhaa kadhaa, wakati si aliyesema, ni mambo yao ya kuyatunga. Mtume anasema falyatabawa maq'adahu minan nar, ole wake mtu yeye, basi sehemu yake ni ajiandae mapema, atakuwa ni mtu wa motoni. Mambo kama hayo famin qismi almawdu, kutokamana na yale mambo ambayo kwamba ni mambo waliowekelea wenyewe kwa mikono yao wakaandika, ili yaonekane kuwa kuna ubora au ionekane kwamba kuna ubora katika kuendea mwezi kama huu wa Rajab kwa kufanya ibada ndani yake, waliposema fadhlu Rajab, ubora wa mwezi wa Rajab ala sairi shuhur, juu ya miezi yote, madha kafadhlu alqurani ala sairi aladhkar, yani ubora wa mwezi wa Rajab juu ya miezi yote iliyobakia basi ni sawasawa na Qurani, ubora wa Qurani kwenye adhkari zote. Qurani ndiyo iliyo juu katika adhkari, katika ubora. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni mbora kuliko miezi yote. Wakasema haya maneno, ikiwa hiyo namba moja. Namba mbili, wakasema Rajab shahrullah, wakasema Rajab ni mwezi wa Allah, wakasema Rajab shahrullah. Lakini haya maegemezo haya wameegemeza kwa Mtume, maana wakasema Rajab shahrullah, kwamba Rajab ni mwezi wa Allah. Kisha ati wanasema kwamba Mtume akasema wa Shaaban shahri, na mwezi wa Shaabani ni wangu mimi. Akawaegemeza mwezi wa Shaabani Mtume kwamba ni wake yeye. Huo wa Rajab ni wa Allah, lakini huo wa Shaabani ni wangu mimi. Wa Ramadhan shahru li ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umati wangu wote. Kwa hivyo wakaigawa miezi, Rajab ikawa ni ya Allah, Shaabani ni mwezi wa mtume peke yake, lakini Ramadhani ni mwezi wa umati Muhammad wote. Na kimuonekano ukiangalia naona kama hivyo, sababu Ramadhani mashallah, watu wanajaa kabisa, Waislamu wanakuwa wengi. Haya mambo ni maudhui ambayo kwamba wao wameweza kuyaekelea kwa mikono yao wenyewe, hakuna ukweli wote. Tusome jambo la tatu na tutafungia hapa, kama tutapata muda wakati mwingine tutaendelea nayo masala kama haya. Kisha wakasema wa Rajab, Rajab shahrullah, mwezi wa Rajab shahrullah ni mwezi wa Allah. Man sama, yeyote yule ambaye kwamba atakuwa mwenye kufunga katika mwezi kama huu Rajab, imanan yauman, akafunga siku moja, imanan wa ihtisaban, akiwa na imani ya kumwamini Allah na kutarajia malipo mbele ya Allah, yaani mpaka wamefanya nini? Wamefanya iltibas, wamechukua baadhi ya mambo ambayo kwa Mtume kayasema katika hadithi sahihi ambayo inahusu Ramadhani, wakajaza katika Rajab. Kufunga mwezi wa Rajab siku moja, lakini kwa kuwa na imani ya kumwamini Allah na kutarajia malipo mbele ya Allah, wanasema istaujaba ridwanullah, mtu kama huyu atakuwa mwenye kupata radhi za Allah al-akbar, kisha zilizo kubwa. Kwa hivyo mambo yao wameyatunga hayana hata rawi yoyote ambayo kwamba amepokea mambo kama haya, ni mambo yaliyowatunga kwa kuyaegemezea kwa Mtume, wakati Mtume ashatangulia kusema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenidanganyia watu wangu makusudi ajua kama ni uongo, basi yeye anajiandae sehemu yake ni motoni. Kwa hivyo hukumu hii ni hukumu ambayo kwamba imetoka kwa Allah.
وسلم. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا صحابة رسول الله أجمعين. علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.